Sana Diamond kwa sababu ya unyenyekevu. Alikiba ana kiburi. Kiba na kiburi.
Mzee wa Upako ni moja kati ya wachungaji wenye title kidogo Tanzania, yaani utakapokuja kumtaja ukasema tu hata bila kutaja kitu kingine ukasema neno mzee wa upako, basi hilo litakuwa limetambulika na Watanzania walio wengi tu. Yaani ni moja kati ya watu ambao wana majina yao. Leo hii alikuwa katika moja kati ya redio kubwa Tanzania na aliweza kufanya exclusive interview, lakini kilichoweza kujitokeza na kikatrend zaidi ni baada ya kuulizwa kati ya Diamond Platnumz ni nani unayemkubali zaidi. Hii ni HB TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho kitajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante. Mchungaji wa kanisa la maombezi yaani GRC Anthony Lusekero maarufu kwa jina la Mzee wa Upako ameweza kutaja msanii ambaye anamkubali kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Na pia hakuishia hapo, ilimbidi aweze kutoa maelezo ya kina ya kufafanua ni kwa nini anampenda Diamond Platnumz ama Alikiba. Na moja kati ya vitu alivyoweza kuviongea ni kuwa ukiwa na kipindi chako ukamuita Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, basi moja kwa moja Diamond Platnumz atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuitikia vizuri. Akiongea na kipindi cha Maisha Mseto cha Times FM, mzee huyo wa upako amesema kuwa anampenda sana Diamond Platnumz kwa sababu ni mnyenyekevu, lakini Alikiba ni moja kati ya watu ambao wana kiburi hatari. Mimi nampenda sana Diamond kwa sababu ni mnyenyekevu, simpendi Alikiba kwa sababu ana kiburi. Nadhani kwa sababu amekaa Kariakoo, huenda ikawa ndo mazingira ambayo yamemfanya awe vile alivyo. Mchungaji huyu ameongeza kwa kusema kuwa ukimpigia simu Diamond anapokea kwa unyenyekevu sana, ila Alikiba anapokea kwa maringo haswa. Ndio maana Diamond amefika mbali na ataendelea kufika mbali pia. Nikaona HB Has Billion, of course, kitu ambacho nataka ni kuinform ni kuwa moja kati ya vitu ambavyo vimefanya Alikiba aonekane kuwa ni mtu mwenye kiburi zaidi ni pale ambapo huwa anafanya vitu kwa madaha zaidi. Yaani ni moja kati ya watu ambao ukiongea nao ama ukizungumza nao ama hata ukiwaita kwenye show, uongeaji wake unaonesha ni uongeaji wenye dharau. Maybe ni kutokana na mazingira aliyokaa ama maybe ni vile alivyo, bali wengi tunashindwa kumwelewa ya kuwa ni mtu ambaye ana dharau ama asiyekuwa na dharau. Then be the Hearts video ni kabini kuletea hiyo exclusive interview hapa straight up kutokea HB TV. Tuungane naye.
Kwenye Simba na Yanga, mheshimiwa, mchungaji, ni kwenye upande wa mpira ni Simba na Yanga, lakini kwenye mziki hapa Tanzania wengi kuuliza huwa inakuja Diamond na Alikiba.
Ah,
Ashai kumzungumziaga nayo ya mitego.
hakuna lolote hapo, nasema sisi salamu le, sikilizani kwambie, sisi ni wandugu tutoka mbali. Hii ndio muziki yangu hii, si kina Alikiba kina nani.
Lakini kwako uona
Mambo hoya, machizi wangu mpo? Sisi machizi tena.
Lakini so unamshabikia nani katika hao?
Mimi nampenda sana Diamond kwa sababu ya unyenyekevu. Alikiba ana kiburi. Kiba na kiburi. Yaani anatabia kujisikia. Diamond ni mnyenyekevu. Hata mwite kwa interview Diamond utaongea vizuri. Mwite Kiba anajibu kwa madaa nini na nini. Sasa sio kosa lake, amekaa kule Kariakoo. Basi unajua mwenyewe shauri yake huko huko. Na ndio maana unaona Kiba, yani Diamond amefika mbali kwa sababu ya unyenyekevu.
Sawa sawa.
Wanasema wakati wote unyenyekevu hauna kosa.
Uko sawa.
Ni maoni yangu. Hata Makiba nasikia huko.
Mimi ni faida ya picha tu kwamba inawezekana
Sasa siwezi kusema, nimekataa hapa mheshimiwa.
Alikuwa mbali huyu.
nilikuwa nasikiliza
Alinipigia, hakunipigia
Alikuwa mbali.
kwenda moja kwa moja.
sababu kijana wangu tumekuwa tukiongea mara nyingi, hata wapo amenipigia.
Sawa.
Sasa ni kijana wangu, siwezi kusema hakunipigia.
Ndio.
Wakati hata jana nimepigwa na watu nani RTD, si kuna watu wanipigia wengine. Sasa bana mimi sitaki mambo yale. Yaani kama udaku. Utamvunja moyo mtoto kijana au sio bwana?
Kweli. Ulikuwa unamalizia kuzungumza kuhusiana na Alikiba na Diamond.
Yeye yule ni Diamond. Yaani hata wewe mwenyewe ukiwa mtangazaji hapa, ukitaka ufike mbali, unyenyekevu. Wanasema neema inatembea na Za Mwenyezi Mungu. Usilewe sifa. Au sio bwana? Si kama mimi mzee wako juzi kwa hii ndio maisha nyinyi, sio? Tukaongea kawaida tu kawaida. Lakini kwa mimi star na nini? Star gani? Star ni Mungu peke yake bwana. Kuna star duniani hapa?
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kutembelea, hii ni HB TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho kitajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante.